Tatu ni saving. Watanzania hatuna kawaida ya kuweka fedha. Sizungumzi kwenu kwa sababu ni watumishi wapya, wapo wa zamani, wapo viongozi. Yaani baada ya mshahara ukitoka leo, baada ya siku kadhaa hana mia, kwa sababu hawezi kuweka nini? Akiba. Kuweka akiba ni tabia inayojengwa, na kuweka akiba hatuweki kilichozidi, ni mipango yako kwamba mimi mshahara wangu napata take home ya shilingi 200,000. Katika 200,000 kila mwezi lazima niweke 20,000. Hakikisha unafanya hivyo. Ukipata changamoto, badala ya kwenda kukopa mikopo ya kausha damu, ile unayoisevu ndio itakayokusaidia. Na mtu atasevu kwa uwezo wake. Kuna mtu atasevu 50, kuna mtu atasevu 20, kuna mtu atasevu 10,000, lakini kinachotakiwa wote tufanye nini? Tusevu. Itakusaidia mwenyewe. Kama unaweka kwenye simu weka, unaacha kwenye akaunti acha kwenye akaunti, unafungua UTT uwe unaweka 20,000, 10,000, 5,000, fanya hivyo, lakini lazima ufanye saving. Kinachotufanya tukope pia sana kwa sababu hatufanyi saving yoyote. Ukipata mshahara mpaka uishe, moyo wako unapata amani. Kuna baadhi ya familia, baba akipata mshahara, mama anasali zile hela ziishe ili utulivu nyumbani uwepo. Jamani, si zipo? Ya akishapata mshahara anahama, analewa, anarudi kwa kuchelewa, anatukana, amani hamna. Mshahara ukiisha, amani inarudi. Anaenda kazini 9:30, saa 10 ameshafika nyumbani. Si wapo? Kwa hiyo tufanye saving ili tusikope sana. Lakini kitu unachokiona leo usitake kukipata leo. Umeanza kazi, unataka leo umeanza kazi, mwezi ujao unataka uwe na kitanda cha 5 kwa 6, uwe na godoro la inchi 10, uwe na sabufa, uwe na friji, uwe na kapeti la manyoya, uwe na TV. Jamani, hivyo vitu vinawezekana? Yule unayemuona navyo usifikiri alinunua siku moja. Alinunua kimoja baada ya kingine. Alianza godoro akaweka chini, akalala chini mwezi mzima hata miwili, akaleta kitanda akapandisha godoro. Baadaye akafikiria nini cha muhimu nahitaji, nipate kamziki kasabufa niwe nasikiliza. Akanunua sabufa yake ya 70,000 akaweka hapo. Mwezi ujao akafanya kingine kingine. Baada ya miaka 3 ukiingia ndo unakuta geto limependeza, unafikiri amepata kwa siku moja. Sio siku moja,